Hiyo inakuwaje hapo? Safi kabisa bana, karibu sana bana ndani ya episode nyingine, of course ndani ya The Shampuz Show. Of course tunakwambia by the way ni sehemu ambayo tunapiga mastori kibao, lakini pia kumbuka tupo ndani ya Fresh Podcast by the Studios, lakini of course kama kawaida kila siku lazima tukulete story ambazo of course zina kuinspire ama vipi, story ambazo zinapendeza, and we are so humbled to have one of an amazing brother, one of our brothers ambaye of course tumemuiba kidogo tupige story tuone inakuwaje. Mimi namjua kama Emmanuel, sijui anajiita kama nani. Ama namjua jamaa la mamovie, jamaa la mafilamu, jamaa la maplay. By the way, mimi huwa sijuangi tofauti ya movie, filamu na play na acting sijui na nini. Anyway, bro, ni aje?
Fresh kabisa.
Karibu bro.
Asante.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Studio tuko poa upande wa sauti? Safi. Unaendeleaje bro?
Mimi na niko poa.
Karibu sana, nakuona jamani, nimetoka mazoezi alafu nimeli hijack.
Ai bana we.
Samahani, najua hata haiko kwa ratiba yako.
Yeah, but thespians, we are always ready.
Yeah, unatakiwa uwe tayari kwa sababu anytime unaweza ambiwa ile nini yako ulikuwa unafanya nini, nataka tufunzwe.
Yeah. Kabisa.
Alafu wase kama nyinyi wanakuwa kwa very sharp sana. Mtu anaweka script kwa kichwa.
Kawaida yetu. Lazima.
Mimi watu naogopa duniani ni watu wanaandika script za filamu. Nini ingine? Wachawi, mawoza na ujimoto. Bro, niambie lakini wewe ni nani basically?
Mi naitwa Emmanuel Omondi. Emmanuel Omondi ni thespian, nikimaanisha ni mwandishi, mwigizaji, mwelekezi na pia upande wa camera works na jaribu kidogo na editing.
Okay. Oh, unajaribu jaribu. Unajaribu jaribu.
Na jaribu jaribu.
So ni wapi uko? Thespian, umesema thespian ni?
Thespian na like niko hiyo umbrella yote
Thespian. Oh, thespian ni jina inabeba umbrella.
ni kubwa sana.
Jina kubwa hiyo. So kiitwa thespian.
Naweza act, naweza andika, naweza direct, naweza, yeah.
And then but for how long bro umepiga hiyo kazi?
This is my 8th year.
8.
Yeah, nikifanya both stage na screen theater.
Safari ikoje?
Safari haikosi changamoto.
Ya thespian na thespian imebeba kila kitu. Imekuwaje?
Safari ni ngumu bro. Safari ni ngumu bro. Like huko nyuma, but naweza sema at least kunafunguka sahihi.
Unafunguka.
Kunafunguka sahihi, lakini kunafunguka tena na changamoto zake.
Okay.
Waja kule nyuma hata wenye kutuhoji kama vile leo umeniweka hapa hawakuweko.
Nice.
So ilikuwa ni mume nguvuze, ni wewe upige nduru mpaka usikike. Lakini sahii inafunguka pia na changamoto zake, kwa sababu sahii like kila mmoja ni content creator.
Okay, yeah.
So pia lazima still upige nduru hivyo hivyo usikike.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Sure. Lakini mimi kuna siku nimewahi kuinterview. So hata wakati una hard struggle usiseme ati sasa ndio nimekutafuta. Anyway, unafanya kazi safi.
Yeah.
Of course I wish watu wangekujua zaidi ama wangeona vitu ambavyo umevifanya zaidi.
Asante.
Of course mimi nimeona mbili tatu na unapiga kazi safi. You're doing an amazing job, an amazing, an amazing job.
Thank you.
And I've told you bro, unaniinspire. Nimewahi kuambia bro, mimi nakuogopa sana.
Yeah, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana.
Because I remember wakati mna show pale Cleopatra nilikuja nikaangalia hivi. Haki ya Mungu siwezi danganya. Niliumwa kwa sababu nilikuwa na feel I wish ningekuwa niko na uwezo. Nikwambie bro, mimi I want to give you like 10 million. Wewe fanyeni hivi.
Yeah.
Ama bro mimi naweza kusongeza hapa. Lakini of course naamini ni pole pole na maombi pia tunaomba. Na I believe that.
Ya ile ya Cleopatra tulikuwa tunajaribu kucreate hiyo culture kwa sababu so far so good Malindi, hapa Malindi kwetu. Hiyo culture bado haijanunuliwa.
Yep.
Hasa na wale ambao tunaweza sema ni mafans ama supporters wetu. Malindi si kama Mombasa ambapo kuna Little Theatre kule, Swahili Pot. Kama kuna maybe vitu kama holiday hivi utapata kuna mchezo unaonyeshwa pale na kutajaa. But hapa kwetu Malindi utapata vitu kama hizo, yani watu hawajachukulia serious vile. Labda kwa sababu sisi ambao tunafanya hizo kazi hatujapiga kelele vile, ama like watu hawajatuamini kama tunafanya hizo kazi.
Yep.
So ile The Gate tukafanya Cleopatra, tulikuwa tunajaribu kuona tutaanzia na wapi ili nasi kama tuko na michezo kama hiyo, yani tuwe tunapata support from the community. Na tuliona the response was that good, tukizingatia kwamba it was our first time. Still ni kitu hatukuachia pale.
Okay.
Yeah, that was our first time, na hata this year December tutakuwa na mchezo mwingine hapo Cleopatra.
Oh, December.
Yeah, December.
Oh, nice.
Tunataka tufanye kila mwaka tuwe tunafanya kitu hapo Cleopatra.
Yeah, that's amazing. Because I'm so happy for you. Mimi kitu ambacho mimi nasema unaniinspire kwa sababu gani? Mimi huwa unaniinspire kwa sababu ya consistency. Mimi huwa nakuanga inspire na consistency ya mtu. Of course, kwa sababu mumeanza ndio, hakuna watu wanaangalia, hakuna watu wana support.
Yeah. Yeah.
Umefanya event kubwa, umeandika, umevisha watu, wamevaa manguo manini, yani bro, I was, you know, yani ni real, yani hujafanya nusu nusu, umefanya kitu kikubwa sana. Then unakuta labda watu hawaangalii, watu hawasupport. Of course umesema Malindi, of course Malindi hiyo nini, hiyo culture haijakuwepo.
Hiyo culture haijakuwepo.
Hata saizi ndio inakuwa, hata mambo ya content creation saizi ndio unaona inakuwa watu sijui nini nini content ndio inakuwa.
Yeah.
Lakini you have been consistent, you see. Nadhani hicho ni kitu ambacho of course naamini mimi najivunia kutoka kwako na naamini pia watu wengine wanajivunia kutoka kwao.
Asante. Asante.
And I know mambo yatakuja kufunguka na najua umejipanga kwa sababu vile hiyo foundation, naamini foundation iko vizuri na hiyo culture umeileta, vijana wamekubali.
Kabisa. Yeah, najipanga.
Na kwa ufupi, vijana kuwa na vijana huku baadhi imekuwaje? Mwanzo ma Gen Z.
Kwa kina majenzi pia iko na challenges zake, kwa sababu unapata hizi kazi zetu nyingi mara nyingi huwa ni kuvolunteer.
Yep.
Most of the time tunajikusanya, unapata vijana wamejikusanya kwa sababu pengine wako na kipaji lakini hakuna mapato.
Yep.
So wanajiunga pale ili ndo waonekane wapate mtu wa kuwa support.
Yeah.
But on that process ya kwamba kitambo upate mtu wa kukusupport, kuna kuvolunteer hapo katikati.
Yep.
Unapata wengi wetu hasa youth huwa wanachoka haraka sana.
Yeah, they wanna give up sana.
Anakuja siku ya kwanza, siku ya pili, labda nyumbani ashaanza kuulizwa, huko unaenda kila siku na unakuja hapa mkono mtupu. So kuna haja gani? So unapata kuna dropout, kuna wengi sana wanaacha katikati.
Yeah.
Lakini kuna wale pia ambao wanajua kwamba kuna kitu anatafuta. So kuwork nao ni 50-50. Anaweza jitokeza leo, kesho, kesho kutwa kwa rehearsals, akipata mahali kuna mchongo ndo ashakuacha hivyo.
Yeah.
But unapata wale kuna
Najua, imagine unasubiri wasee wakam kwa set, alafu wawili ati alienda mboka ingie.
bwana.
Aish, I can imagine the stress. Na yeye ndo main character.
Na pia lazima waelewe kwa sababu so far so good. Hata akirudi nyumbani kama ana kitu, we pengine huwezi kumsaidia at that particular time.
Yeah.
So kama mtu ameji-excuse, maybe amepata mchongo mahali, pia huwezi mlaumu.
Hawezi mlaumu. Yeah, I know.
That's why actually tuko pale Maono. Maono huwa tunafanya mchezo kila mwezi.
Yeah.
Inaitwa Mnato Sato. Mnato Sato huwa tunafanya kila the last Saturday of every month. Tuko na vijana ambao wametoka kwa makundi tofauti tofauti.
Okay.
Na ni watu ambao wako na vipaji vyao na wengine pia ndo wanakuja kulearn. So pale ni place ambao tumepata platform ya kutrain na kuperform.
Okay. Okay.
Na huwa performance tunafanya bure.
Okay.
Tunafanya plays, tunafanya choral verses, solo verses, dances, rap, shaona. Na wengi ambao wanafanya kama ile tulifanya The Gates ni watu ambao tushawaona kwamba wana uwezo wakati tunafanya Mnato Sato.
Yeah. Nice.
So tukienda kufanya hiyo commercial ambao tunafanya kama vile tulifanya Cleopatra, tunajua kabisa huyu ni mtu ambaye atadeliver na kama mtu atalipa pesa yake atafurahikia.
Yeah. Lakini umewachonga.
Yeah.
Najua ni kazi.
Si kitu ya jana leo tayari, no.
Yeah, I know, I know, I know.
Kuna like wengi wao tumekuwa nao pale this their second year, na kila mwezi lazima tuwe tumebwaga kitu pale.
Wow.
So ni watu ambao wamejitolea na wako ready.
Naamini upcoming, yani yoyote ambaye angetamani kuingia kwa act, unasikia ni miaka 2 lakini bado unawachonga. Kuna mtu anataka ingie tayari kesho, anaona na acting kwa nyumba, anafanya sijui vitu kwa simu, ni mnoma, mimi naweza kuwa wala ina take time, ni process kubwa sana na discipline of course, ndio.
Yeah. Anaona sha no. Ni tofauti kabisa, discipline ni pana.
Nice. Niko na head hapo unasema Maono, of course you guys are having an event this Saturday.
Yeah, 26th.
Na mimi niko na event on 26th on Saturday. Pale Maono kuna ni nini mko nacho?
Tuko na play, stage play inaitwa The Enemy You Need.
Okay. The enemy you need.
The Enemy
The enemy you need.
You Need.
Adui unayemhitaji ama unayemhitaji.
Unayemhitaji.
Aish, all my enemies are suffering.
Si eti most wanted, no.
Sio all my enemies are suffering.
Unamhitaji. Huyo ni adui wako lakini unamhitaji.
Unamhitaji.
Si eti unahitaji umuue.
Okay. Kwa hivyo si ile ya nani, si kama ile ya BN anasema all my enemies are suffering. Kwa sababu akisuffer humhitaji, asisuffer lakini unamhitaji.
No. Huyu ni enemy lakini at the same time atakufaa.
Unamhitaji. Anakufaa.
The Enemy You Need.
The enemy you need.
Inajaribu kutackle the present situation, actually the political Situation ambayo tuko nayo kwa nchi yetu sahi na hizi fracas ambazo ziko kati ya ma youth na askari, but in a very polite way.
Yep.
Tujakuja rough vile. Tunajaribu tu kuhimiza watu kwamba sote tunahitajiana, tunahitajiana, yeah,
Tunahitajiana sote. Nice. Okay.
kabisa.
Bana, I can't wait to see that nini, that play bana. Nimeona sasa ndo nimeelewa. Na naamini ni creativity sana.
Yeah.
Alafu hiyo kwenda na trends, kuandika kitu kwenda na trends bro, nakubali sana. So umesema ni Saturday.
Ni Saturday kwanza saa 9:30.
Itakuwa saa ngapi? Malipo?
Hakuna, bure bulilashi.
Bure kabisa. Ni wewe tu utembee na miguu yako ufike.
Niwe ufike tu, chukue kiti ukae.
Ujionee, ujibambe. Na by the way ni real kabisa, na una kiti chini, ni sehemu nzuri ambayo ni mandhari mazuri ambayo unaweza fika unajionea by the way. So nadhani ni nafasi ambayo of course Nairobi mara mingi watu wanalipa hizo kuingia kama theater nini, they pay, unaona.
Yeah, sure, kabisa kabisa,
But so nadhani ni opportunity ambayo nadhani Malindi wanaweza chukulia. Anybody ambaye ako coast, hata kama uko Nairobi unakuja Malindi this Saturday, you can also come. Kuna watu wanaweza sacrifice hata alipe ticket aje Malindi akuja aone kitu kama hicho, kwa sababu unajua ni kitu real, ni kitu kisafi.
sure.
Of course tutakuwepo pia sisi kuja kumsupport, by the way anafanya kazi safi sana. So sijui unaambiaje kwa ufupi. Naamini wewe ninahitaji nipate masaa mawili nikupige kichwa utupatie madini yote, kwa sababu naamini safari yako ni ndefu sana. Nataka hiyo miaka 8 tupate siku moja hiyo miaka 8 uniambie mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka wa nane.
Yeah.
Yani ilikuwaje? Of course kwa sababu najua watu wengi watakuwa inspired.
Yeah.
Of course mimi nataka kuwa actor pale nje. Unaweza niambia nini? Nataka kuwa kama wewe. Unaweza niambia nini? Unaweza ambia mtu kama mimi?
Hey, there's a road na pia kuna pale pa kuanzia. Mara nyingi watu wanasema nataka kuwa kama wewe, na mimi sikuzaliwa kama mimi.
Kama wewe. Ulijitengeneza.
Nilijitengeneza.
Nice.
Sasa we pia lazima uanze na kujitengeneza pole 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 pole, alafu mwishowe uwe kama wewe, si kama mimi.
Yep. Okay. Tuache kusema mimi nataka kuwa kama nani.
Kwa sababu wewe maybe ungekuwa kama huyu jamaa, nisingekuwa nakuambia kwamba nataka kuwa kama wewe.
Yep.
Nikwambia nataka kuwa kama wewe lakini kama huyu.
Yeah, exactly.
So wewe uko kivyako, huyu uko kivyake, we are only unique in our own ways.
Yep.
Like vile nimesema kuna hiyo safari.
Yeah.
Mimi sikuinukia tu mwanzo, mimi hata sikuwa thespian huko nyuma, sikupenda drama kabisa.
Yep.
Hata nikiwa high school sikuwahi kufanya hata siku moja, sikupenda.
Ukupenda? Aha, nice.
What I used to do ni kuandika na kumpa walimu vitu kama narrative na solo verse, hizo tu.
Yeah, unawaandikia tu nawapatie.
Lakini sikuwahi siku moja, hata siku moja kuingia kwa stage. Nilihate. Mimi nilikuwa ni mtu wa music, kuimba cultural, hata kuenda kuona Kibaki mara ya kwanza nilipelekwa na music, nimeenda kuimba.
Nice, nice.
Lakini that's a story for another day.
Yep, exactly.
Nini ilinifanya mpaka nikaingia kwa tasnia sana.
So ni safari.
Yeah.
Unataka kuwa actor ni safari.
Ni safari.
So kuingia tu.
Safari, ni safari.
Naamini kila kitu kina process of course.
Yeah. But at the same time we say that actors are not born. Actors, actresses, they are not born. They are made.
They are made.
Like you can be an actor or actress at any time if you have that passion and you have the urge and you are ready. Yeah. Meaning we do train people.
Yeah.
Yeah, we can train you from just a nobody to an actor.
Nice.
Yeah.
Wow. Amazing sana. Najua kwa hiyo safari yako kuna kukatishwa tamaa, kuna nini, kuna nini. Of course ni safari ambayo of course mimi mwenyewe binafsi natamani sana nipate chance tupige story tuione, lakini naamini Mungu atatupatia nafasi siku nyingine tujibambe sana.
Kabisa, mara nyingi. Yeah.
So guys, this Saturday tarehe 26 of course, Maono waweza fika pale by the way kwa bure tu. Muhimu tu ni ujue kwamba ni bure, lakini pia ujue ukitoka pale utatoka ukiwa umeburudishwa, umejibamba, umelearn vitu vingi sana, na pia umekutana pia na wao wale ambao watakuwa wanakupatia, unasikia, the enemy that you need. Natamani sana nielewe pia kabisa kwa sababu of course ni vizuri sana pia tuipate.
Sasa waje wa watch.
Ni waje. So ni mje exactly.
Utajikuta tuko kwa hicho kiatu. Kwa sababu hapo chini kuna caption, "It might be you."
Ni kweli. It might be you. Unaona sasa? Nataka tujue hiyo story inaendaje na pia safari yake imekuwaje, lakini thank you so much bana for coming. Asante sana kwa kupitia mbio mbio.
Okay.
So najua ni kwa short notice, lakini thank you so much for coming bro. Wishing you all the best. Na kuombea, mimi huwa nakwambia una inspire na nakwambia tena hapa, si kwa sababu uko kwenye kamera ama tuko na wewe. Wewe ni inspiration yangu sana, kubwa sana. Hata tukipitana hivi Sema Shampuz ni mshamba sana, lakini mimi wewe ni inspiration yangu kubwa sana na napenda unachokifanya, bro.
Yeah.
So thank you so much and I wish you all the best.
Asante bro. Mi pia nimeshukuru na pia naalika wana Malindi wote.
Okay.
26th of September nitakuwa na launching ya my short film
September hiyo.
ambayo nimefanya na Alliance Française, inaitwa Uturi.
Okay, nice. Uturi.
Na when that time comes tutaalikana rasmi, ambia ni wapi tutaenda kuangalia Uturi, a very captivating emotional story, na ni ya wana Malindi
Nice. Na before hata hiyo September ifike, ndio sasa tutakuwa tumepata nafasi hata tukapiga story ndefu watu waelewe.
kweli.
And then pia hiyo siku invitation ya huko pia akisema pia tutaiposti pia sisi, mtaiona pia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Sawa.
So tunaweza kufikiaje in case tunataka kufikia?
Mimi katika Facebook Emmanuel Omondi, Emmanuel O Omondi, O Omondi.
Emmanuel Omondi. Okay.
Insta Emmanuel Omondi, TikTok Manu Amato, Touch of Elegance.
Touch of Elegance.
Yeah, that's my production, Touch of Elegance.
Kizungu hicho.
Store production, huh?
Nasikia the enemy you need, touch of elegance, this it might be you.
Yeah.
Kizungu. Anyway, bana. Make sure unafika saa 2 alafu tuone inakuaje. It was an amazing conversation with one of an amazing brother, by the way, Emmanuel Omondi. By the way, mtazame, angalia kazi by the way. Nitafurahi sana tukisupport watu wetu. Mimi nikimsupport, wewe ukimsupport, tukitokelezea tumshow love, kwa sababu naamini hakuna kitu kinakuja kwa rahisi.
Kabisa. Kabisa.
Na ukiona by the way, sisi tukiona mtu anapambana, tumsaidie bana, tumsupport kwa ndoto zake, naamini pia ndoto zetu zitakuwa. Ukiwasha mshumaa, ukizima mshumaa wa mtu, si ati ndoto zako zitakuwa zaidi, lakini ukiwasha zaidi, ukiupulizia zaidi, naamini pia ndoto zetu pia zinang'aa zaidi bana. Hii ni Shampuz Media of course, na tunakwambia tuko ndani ya Fresh Podcast. Of course mimi ni Shaban Francis. Asante sana Fazul Khalid of course kuhakikisha kwamba upande wa picha kamera ya kwanza na pia kamera ya pili Riz kuhakikisha kwamba picha na sauti of course inafika. Mimi kama kawaida ni Shaban Francis, nawatakia muda mwema.